Sana.
Ninaja kutoka Githurai.
Naam.
Naomba kuchangia mada niseme hivi.
Haya, karibu.
Enyewe Mount Kenya najua ndiye ni kama ndiye wenyeji kwa sababu hapo katika
Ndio.
kitabu ilikuwa inaitwa Central Province.
Ehe.
Ambaye sasa watu wakati.
Ndio.
Na siku hizi inaitwa Mount Kenya, kwa hivyo inaitwa pamoja na Kenya.
Ndio.
Ukiangalia wengine wako wamegawanyishwa na boda, kama Wajaluo wako Uganda, kama Wasomali wako Somali.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo sasa sisi tuko makini sana na uongozi wa nchi hii na tunapenda kila kabila.
Ndio. Mhm.
Sasa mambo ya kulaumiwa huyu kiongozi wa kitabu, kuna sababu ile kitu tulimkataa kwa sababu tuliona kuna wivu sana, akona wivu sana, alikuwa na wivu sana na deputy wake.
Mhm. Ndio. Ndio.
Na hivi sasa tunasikia inagawanyishwa, sio kwamba Mount Kenya
Ndio.
wamegawanyika.
Mhm.
Unajua watu wale wanasiasa wengine walikuwa kwa Azimio, waliona hapa hatupati kiti.
Ndio.
Walijua walijifanya tu wakaruka kwenye UDA
Ndio.
ili waweze kupata viti na cheo.
Mhm.
Sasa hizi sasa ndio wanazo sasa kupiganisha, akifikiria sasa atakuja kugawanyisha katika hii Mount Kenya.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini huyu Nyoro naye amenyamaza sana, unashindwa sasa kuna tatizo gani?
Naam.
Kwa hivyo sasa whatever ako
Mhm.
lazima the former president alaumiwe.
Mhm.
Juu kila mtu alijua kile alifanya wakati alikuwa anatoka kwa uongozi.
Mhm.
Walipeleka hotia delivery kwa Supreme Court
Naam.
kwa sababu ya kudelay process ya kuapishwa kwa huyo.
Naam.
Walipora kila kitu, wakaharibu kompyuta, wakasema hakuna mtu ako na deni. Kuna lazima unaona kuwafuata watu wale walikuwa wanafanya ufisadi ni ngumu sana.
Mhm.
Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna mgawanyiko hapa.
Naam.
Lakini hata hivyo hatujawahi kuwa kitu kimoja.
Mhm.
Tangu wakati wa kufukuza mbeberu hapa kulikuwa na Mau Mau, kulikuwa na Home Guard walikuwa upande wa Msuu, kulikuwa na Komera, Tukonia nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi ambaye ni Jeni Mount Kenya tunajielewa tunafanya nini.
Mhm. Haya, sawa sawa, shukrani sana kwa hilo.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Amehoji kwamba mara kwanza akianza alisema alhamdulillah, sisi hatuna mgawanyiko, tunajua tunakoelekea na tunapenda watu sana kama Mount Kenya.
Mm. Mm. Na tunapenda watu sana. Mm.
Akahoji kwamba Central, maana hao ndio Wakenya halisi, maana Nyanza wanakaribia Uganda, sasa pale wanakaribia Somalia, huko chini wanakaribia Tanzania, lakini sisi tuko katikati, sisi ndio kingmakers.
Mm-hmm. Mm. Somalia. Mm. Central.
Tumejipanga. Lakini naye anaendelea kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kisa na maana mpaka sasa hajazungumza kuhusiana na huu mkanyangano unaoshuhudiwa katika eneo la Mount Kenya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini yeye anasema bila shaka sisi tunajielewa, tunajua tuko wapi na tunajua tunaelekea wapi.
Mm-hmm.
Lakini uongozi kama unavyojua, mara mingi sijaisikia eneo yoyote ambayo iko na kingpin isipokuwa Central.
Mm.
Central tu Mount Kenya ndio iko na kingpin. Sijui kingpin inamaanisha nini.
Mm.
Maana ukiangalia wale ambao waliwania kiti mbalimbali, viti mbalimbali kuhusiana na ubunge, ugavana pamoja na useneta na hadi urais, wengi wao waliwania na tiketi ya chama cha ODM.
Mm-hmm.
Mount Kenya wakahoji, ama UDA kunradhi. Mount Kenya wakahoji, mbona tusiunde chama chetu sisi kama Mount Kenya, tusizamie UDA ambayo haikuundwa Mount Kenya. Wengine pia wanahoji hivyo, baadhi ya wabunge katika eneo la Mount Kenya, swala ambalo lazidi kuleta fikra mbadala na taswira kwamba just 1.5 years before the general election tena tunaweza kufikiria kuunda upya baadhi ya vyama vipya humu nchini, na ndo tunaanza tu, na ndo maisha ndo haya tunatupiga vita tena, raia ndo wanaanza. Unajua raia akiwa na njaa kidogo hafikiri siasa, anafikiria chakula. Kwa hivyo sijui raia tumeshiba ndio tunaweza kufikiria mambo ya succession politics tena.
Unajua kila kukicha tuna yaani viongozi wanadhihirisha ubinafsi wao.
Mm.
Wakati kama huu si wakati wa kujadili masuala ambayo yanajadiliwa pale.
Ya politics.
Naam.
Wakati kama huu wao Wanafaa watoe nasaha ambazo zitasaidia serikali kusahilisha hali, kwa sababu ukiangalia hivi sasa, jana kuna ripoti iliyotolewa, wanafaa watoe mbinu kama vile Atwoli alivyo wajibika kupendekeza mbinu ambazo zitasaidia serikali angalau kuimarisha uchumi wa nchi.
Naam. Naam.
Sasa wao hawafai kabisa. Sasa ni ubinafsi tu ambao wanadhihirisha kila kukicha, na hawa viongozi wasitudanganye.
Naam.
Hawa viongozi si maadui, viongozi si marafiki, viongozi wanajali maslahi yao wenyewe.
Ndio. Naam.
Mtu anaangalia nitafaidikia wapi, nikifanya nini ndio yani anajaribu kuepuka hasara katika maisha yake, lakini hajali sisi wa Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tusije tukaanza vurugu sisi wa Kenya tukaanza kujiingiza kwa mambo ambayo hayatuhusu. Tutambue siasa mchezo mchafu.
Ndio.
Katika siasa hakuna rafiki, hakuna adui, wale ni wabinafsi, kila mtu anajali maslahi yake mwenyewe.
Naam.
Na ifikapo mwaka 2027, badala ya kusikiza viongozi wanasema nini, twafaa sisi wenyewe tutathmini. Tuna miaka 5 ya kutathmini utendakazi wa hawa viongozi.
Naam.
Yule ambaye hajatekeleza ahadi zake hata kama ni 60% hafai kurudishwa tena mamlakani, kwa sababu tumekula maneno matupu.
Naam. Naam.
Tutazidi kula mpaka lini jamani?
Mpaka lini? Alafu kuna baadhi ya viongozi ambao nadhani sijui Wakenya kama tunalala darasani ama tunafanya nini. Kama alivyosema Ramla hapo awali, second term ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wakati huo akiwa kama naibu rais, hata mwaka haukuisha, kampeni zikaanza as early as a year before election, kampeni ikaanza.
Naam.
Yani we are repeating the same same mistakes. Unajua hakuna kitu kibaya, hakuna uenda wazimu kama unafanya kitu the same way ulifanya jana na una expect different results. Unajua haingii akili.
Wanasema same script, different lines.
Haiwezi make sense. Tupokee simu hii. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Karibu sana Bwana Sadiq.
Nashukuru sana kwa kipindi kile mmeleta kuhusu siasa.
Naam.
Huyu ni Hassan Wanjala kutoka Kawangware.
Karibu sana Hassan.
Pia kwa upande wa siasa za Mlima Kenya, waseme wamechelewa ama hawajachelewa, sisi tunajua ya kwamba Mount Kenya imegawanyika, kwa sababu unajua mwanasiasa hawezi kukukubalia.
Naam. Naam.
Mwanasiasa ni kama yule mama ambaye huwa anatoka ndani ya ndoa, hata umkute kwa nyumba ya fulani anasema hapana, nilikuwa nimeenda kuomba tu chumvi.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hawa ukiangalia vile siasa inafanywa, wameanza kujipanga jinsi President Ruto alijipanga wakati walikuwa na retired President Uhuru Kenyatta. Alianza siasa yake mapema, na wale kwa sababu wamekuwa chini ya miguu yake, nao wameona lazima waanze mapema.
Naam.
Na ukiangalia vile Riggy G amekuwa akiwaambia watu wa Mlima Kenya, wameangalia zile promises zote ni kama tu za president mwenyewe, hakuna kile kitu ambacho wamefaidika tangu aingie kwa uongozi, kwa sababu wakiangalia upande wa miraa bado soko hawajapata, wakiangalia upande wa kahawa na chai bado wako na shida.
Naam. Ndio.
Na ukiangalia hii mambo ya wanasema ya mahindi ati subsidy walipeana mbolea, hicho ni kitu ambacho kilikuwako, na hata hiyo mbolea tunajua ya kwamba ilikuwa imetolewa tu kama msaada.
Naam.
Sasa ukiangalia hii ile inaendelea, wale watu ambao wanamfuata Mheshimiwa Uhuru wakiwa pale wakiangalia, wanasema ikiwa kama hawa walikuja wakisema ya kwamba watasaidia watu wetu, na sasa zile miradi zote, zile biashara ambao watu wa Mount Kenya walikuwa wanafanya zote zimeanguka.
Naam. Naam.
Sasa wanamwangalia Uhuru, hata wale ambao wako Kenya Kwanza wanamwangalia Uhuru, wanamuona Uhuru alikuwa ni afadhali, kwa sababu Uhuru alikuwa anafanya, ingawaje alikuwa na pingamizi ya huyu ambaye alikuwa deputy wake. Sasa ukiangalia vile wale ambao ni wafuasi wa Kenya Kwanza na ambao wako Central, hakuna kitu kibaya ambacho wataongea kama wako upande huu.
Naam.
Sasa ukiona hata ili mwenzetu ambaye amekuwa na sifa sana, huyu ana sifa kwa sababu anakula. Lakini ukienda in the real sense, Mount Kenya imegawanyika, na vile tulisikia Mheshimiwa retired Uhuru anaenda kuanza kufanya mikutano zake, akitembea akiuliza wananchi wanaonaje.
Naam. Naam.
Na wananchi bila shaka Mount Kenya wako na shida, hata sisi tuko ground tunaona.
Naam.
Tunawaona tu wako na shida, na hii mgawanyiko lazima kuna mkono fulani ambao unatendea.
Bila shaka. Naam. Naam.
Na hivi karibuni Rais Ruto atajikuta hana chake. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Hassan kutoka eneo la Kawangware. Kauli yake ndio ilifurahisha. Sikia hii. Anasema kama kiongozi wao alianza campaign the last election as early as a year, mbona wanafunzi wake wasianze pia as early as a year? Hiyo kauli nzuri sana. Yeye mwenyewe alianza, sasa yeye ndio kiongozi wao sasa. Wanafunzi wake pia lazima wataanza mwaka mmoja down the line, lazima pia waanze kampeni za mapema. Hasa anahoji kwamba Mount Kenya umegawanyika, maana naibu rais Rigathi Gachagua aliwaahidi mambo mengi, soko ya chai, soko ya bidhaa zao, soko ya kahawa, mpaka hivi sasa anapigania tu soko ya kahawa. Sasa hivi anafocus tena na pombe haramu katika eneo la
Lakini si walisema, si kuna wakati walikuwa wamesema ile kuna kampuni fulani maarufu sana ambayo inajulikana kama Starbucks nikisema.
Naam.
Si alikuwa amesema kahawa ya hapa Kenya itaenda itachukuliwa na Starbucks.
Kuna akinukuliwa pia, kuna kauli alisema kwamba wajua, akisema "I will fish out all the cartels" katika sekta ya kahawa, wakati akasema nimeshindwa.
Kuliendaje?
Kuna wakati alinukuliwa akasema kwamba nimeshindwa, nao mimi hapa wamenishinda, we will find a way to work with them.
To work with the cartels.
Yes, sasa nimeshindwa hapa. I think hii kauli labda huenda hii kulingana na Hassan, huenda ilileta mtafaruku, wakasema huu sio kiongozi ambaye tunaweza mtegemea kama watu wa eneo la Mlima Kenya, ndio labda wakaamua kwamba wacha tumchague ama tumpendekeze mwingine. But Hassan pia anahoji bado ni mapema tu, it's still early. Hata kama unapendekeza bado ni mapema, ndo anaanza kukimbia.
Lakini unajua ukianza jambo lolote mapema, unakuwa advantaged kwamba utaenea, like uta occupy a whole population within time as early as possible.
As early as possible. Ehe, ndio.
Mimi kuambia ni kitu cha kitamtia bila shaka naibu rais Rigathi Gachagua wasiwasi mkubwa Shuaib Ali ajabu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama Rais William Ruto amepatiwa ultimatum, akaambiwa come 2027 kama hautamchukua Ndindi Nyoro kukuwa naibu wako, basi sahau kura ya watu wa Mlima Kenya.
Naam.
Ameshapatiwa ultimatum.
Naam.
And wewe as much as unasema it's too early, lazima kama mtu ameshajitokeza waziwazi akasema kuwa sisi 2027 kama Rais William Ruto ndo atachukua naibu ambaye atachaguliwa na watu wa Mlima Kenya, itakuwa ni Ndindi Nyoro.
Kweli.
Wasiwasi kubwa sana.
Wasiwasi umeweza kuingia na hawa viongozi nadhani mara mingi hupenda sana kuongea na mambo ya ultimatum.
Yes.
Usipofanya hivi tutafanya hivi, usipofanya hivi tutafanya hivi.
Yes. Na unajua ndio tegemeo la Rais William Ruto.
Lakini wewe unatarajia kwamba rafiki yako wa siasa atakuwa na wewe muda mrefu kweli? Rafiki yako ni wakati wa siasa tu, utakapofaidi ndo rafiki yako. Ikifika wakati ashakutumia, ashamaliza uzuri wako, akwisha basi, anakupata mwingine.
Ndio maana nimesisitiza kuwa hakuna urafiki, hakuna uadui katika siasa, kwa sababu wale ambao tunaona wanapigana sasa nyuma ya pazia
Naam. Ehe.
Watu tofauti wanakunywa kahawa pamoja.
kweli.
Huwezi jua. Wewe unasema ni maadui, lakini labda wanapatana kona kona.
Mimi sana sana najikumbusha na nawakumbusha Kenya, yaani tusije tukarudi mwaka 2007 kwa sababu ya hawa wanasiasa. Mimi hata hili jambo halifai kutufanya sisi wananchi tuanze kuwa na wasiwasi, sijui kufikiria itakuwa vipi.
Ndio.
Hapana, wacha tu, yani tu wapendwa watazamaji katika huu ulingo wa kisiasa, sisi tukae kando tuwatazame kweli kweli, kwa sababu miaka nenda miaka rudi tunaona mambo ni yale yale.
Naam. Liwe liwalo tu, wakimbizana watakapokimbizana. Naam.
Sijui sisi hatusomi kutokana na makosa yetu ama vipi?
Naam.
Kwa sababu viongozi kama hawa leo wanaunga mkono, wanasema Ndindi Nyoro, acha ifike mwaka 2027 utaona vile kweli.
Wamekosana walivyokosana, alafu story imeishia pale.
Na ndio maana miungano ya hapa nchini haidumu. Kwa nini? Kwa sababu kila kiongozi anaunga mwenzake kwa sababu ya maslahi fulani.
Naam.
Ile siku atagundua mimi maslahi yangu hayatekelezwi ama sifaidiki na chochote, anajiondoa katika ule muungano.
Naam.
Na ndio maana miaka nenda miaka rudi miungano hapa nchini haiwezi dumu, hasa miungano ya kisiasa, kwa sababu viongozi wetu wamedhihirisha na wanazidi kutudhihirishia kuwa wao ni wabinafsi.
Ehe. Naam.
Hivyo basi hili swala la sijui Mlima Kenya Wacha tuwatazame.
Bila shaka msikilizaji, wewe wasema vipi kuhusiana na hizi kampeni za mapema na uongozi ambao unaonekana kuwa na mfarakano hasa katika eneo la Mount Kenya? Namba yangu ya simu ni 0727 444454, 0738648881. SMS moja mfupi nitumie kwa namba hizo hizo, ikiwa imegonga dakika 45 baada ya saa 3, msikilizaji, nikitegea tegea tu simu yako bila shaka ndani ya awamu ya mwisho wa kipindi cha Dau la Iqra. Haya, kuna mmoja anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema anapongeza kipindi. Maoni yangu ni kwamba uongozi wa Kenya Kwanza wameshindwa kabisa. Yaani sijui niseme nini. Wakitaka kujitoa hapo walipo wasaidie kwanza watu wa chini, lakini hata hivyo ni Mungu tu, kulingana na kauli yake ndugu yetu hapa, lakini hajasema anaitwa nani. Alafu anasema kwamba Kenya kwa kweli tunapoelekea na hawa viongozi wetu ni Mungu atusaidie. Mimi ninachojiuliza ni Rais Ruto alijiita hasla, na wapi hao mahasla sasa? Yeye mwenyewe alikuwa anajiita. Unajua hii ni kauli ambayo labda alitumia katika kampeni yake mara nyingi.
Kweli, na juzi tuliona ripoti imedhihirisha wazi kuwa wale wengi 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 ambao ndo mahasla ndo wanaumia.
Kweli kabisa. Na hasa katika maeneo tena wao ndo walipigia kura serikali hii ya Kenya Kwanza. Wao ndo wanaumia zaidi, wao ndo bila shaka asilimia kubwa ni kutoka Rift Valley, kutoka Coast, kutoka Central, mara mingi wao ndo wanaumia, na hao ndo waliingiza hii serikali ya Kenya Kwanza katika uongozi, na hivi sasa wanazidi kupokea wanachopokea. Lakini kama ulivyosema Madina, ni siasa. Siasa, mtu akija kutafuta kiti anakupatia ahadi kochokocho, anakuahidi mpaka peponi, anakuahidi kila kitu. Ukinichagua tu hivi nakupatia vile, ukinichagua hivi nakupatia vile, alafu baada ya kumchagua yeye inakuwa tena wewe ni stranger, hakujui tena.
Na thibitisho tosha, hebu uliza wale wawakilishi wodi tangu tuwachague wako wapi? Ma MCA wote wamehamia Nairobi, kana kwamba wanatawala viunga vya Nairobi.
MCA Nairobi
Sijui kama mnakumbuka kuwa hata tulikuwa promised kuwa tutakuwa tukimake free calls.
Za simu. Yaani hakuna kutumia credit.
Hakuna kutumia credit bundles everywhere.
Bundles. Wi-Fi free kila mahali.
Itakuwa tu pale hewani.
Wewe ukishika tu kazi yako ni kuwasha tu wifi, alhamdulillah umeingia.
Inakuonyesha Government of Kenya.
Ndio. Umeingia vizuri sana. Mpaka hivi sasa tunasubiri hayo. Nadhani mara mingi tusichukulie hawa viongozi serious. Sisi ndio tutaumia.
Yaani siasa usiziweke rohoni.
Sisi ndio tutaumia.
Ni kama mpira, kama vile mpira unavyodunda ndio siasa zinabadilika kama hali ya hewa. Sasa ukiweka siasa katika roho yako basi
Utaumia. Kuna kauli kweli kabisa.
utaumia na utapigana na kila mtu kila siku.
Kuna kauli ya aliyekuwa gavana wa Uasin Gishu ambaye sasa hivi ni seneta Jackson Mandago. Alikuwa anazungumza kuhusiana na uongozi, hasa katika uongozi wa serikali zilizopita. Akasema siasa weka kwenye lungs, weka kwenye ubavu, siasa weka kwenye ubavu, weka kwenye lungs yako. Lungs unapopumua inatoka. Usiweke siasa rohoni, weka kwenye lungs, kwenye ubavu wako. Ukipumua mapafu inatoka tu. Ukiweka kwenye roho utaumia. Kwa sababu walihoji Raila na Uhuru walikuwa maadui, baadaye wakaungana. Mudavadi na Ruto hukujua kama wataungana, baadaye wameungana. Yaani hali inazidi kuwa ilivyokuwa, na sisi wa Kenya tunazidi kuumia.
Naam. Kweli.
Kama viongozi tunazidi kuumia. Na hapo ndo tunajiuliza masuala mengi. Je, hawa wanasiasa wetu, hawa viongozi wetu tuliwaandika kazi, tuliwapiga kura, watusaidie vipi?
Kweli.
Kama sasa hivi hata mwaka hujakamilika unusu na bado they are still doing campaigns. Where are we heading as a country? Ndio swala hilo muhimu.
Mambo ndio yanavyo, yani mimi sidhani tofauti tushangae.
Naam.
Unajua mambo mengine ni yanaumiza, lakini tucheke tu kwa sababu mwisho wa siku
Ndio. Naam.
hawa wanasiasa bila shaka watafanya sisi tukate tamaa, watafanya sisi labda tuudhike, tuichukie nchi yetu, na ndio maana twafaa tuwe watazamaji, tusiwabebe rohoni.
Naam. Naam. Ndio.
Tushakubali, tushaonyeshwa ni wabinafsi kila kukicha, lipi limebaki
Naam. Alafu sisi wenyewe tutawarudisha tena kwenye viti sisi.
sasa? Hapo unajua Mimi hapo ndio mimi tujilaumu sisi wenyewe kabla tulaumu viongozi, kwa sababu sisi ndio mabosi.
Kwa hivyo wakulaumiwa ni Mkenya tu. Naam. Ehe.
Sijui mbona hatutambui hilo.
Naam.
Sisi Wakenya ndio mabosi, sisi ndio tuna jukumu la kuwaweka ama kuwatoa uongozini.
Naam. Mhm.
Sasa mbona tusirekebishe hali?
Mhm.
Na nitarudia hadithi ambayo imetueleza kuwa mtajaliwa viongozi ambao wanafanana na nyinyi.
Mhm. Mhm. Kama nyinyi tu.
Sasa mimi nadhani tumefikia mahali tusitete, tusilalamike, bali tukubali hali ilivyo, kwa sababu wale viongozi ni picha yetu sisi wa Kenya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hebu kwanza ndio ili turekebishe hali, tutafakari wenyewe tumekosea wapi, sisi tuko vipi, tubadili mienendo yetu sisi wenyewe ili kesho mwisho wa siku tumudu kujaliwa viongozi ambao ni wema.
Mhm. Mhm.
Kwanza sisi tuwe wema ili viongozi wema kweli, tusilalamike.
Naam. Tupate viongozi wema. Swala nzuri sana. Naam.
Kila mtu ajipambanie na maisha yake.
Mhm. Mhm.
Wa kutegemewa ni nani?
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Mhm.
Siasa, sisi tuwe wapendwa watazamaji katika siasa jamani, tusijiingize katika siasa kwa sababu sisi si wanasiasa.
Bila shaka. Naam. Mhm. Mhm. Sisi tukue wapendwa watazamaji, tuangalie anayefanya kazi tumrudishe, asiyefanya kazi tumrejeshe nyumbani.
Tuwe wapendwa watazamaji. Kweli kweli.
Kauli nzuri Madina. Naam, imegonga dakika 50 kabla kauli za mwisho mwisho tukimalizia awamu, tukianza naye Ramla, tumalizie awamu inshallah. Kauli ya mwisho tukimalizia.
Pokea simu mwanzo ya mwisho.
Acha nipokee simu hii alafu tutapata kusema nani. IQRA FM, halo.
Shuaib Ali na Ramla na Madina.
Naam mzee wetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wassalamu ala alhabibi almustafa. Salamu kwenu wa Kenya kwa jumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Hawa wanasiasa wanajua wanafanya nini.
Ndio.
Hawa wanasiasa wanajua wanapanga nini.
Mhm.
Hawa wanasiasa sana wanapigana usiku, wanakutana.
Naam.
Je, raia ya Kenya, nyinyi, sisi kama raia ya Kenya, unajua wanafanya nini sisi?
Mhm. Mhm. Naam.
Hawa kila wakati wanaumefanya sisi tupigane, wametugawanya kwa jina ya machama bila mafanikio yote, bila kusaidia Wakenya wote.
Mhm. Ndio. Mhm. Naam. Mhm.
Wao wanajua hilo. Je, sisi tunajua?
Mhm. Naam.
Je, sisi wakati hata wanazungumza wao wamefanya hata madugu madugu wasizungumze pamoja kwa
Mhm.
Kabisa.
jina ya chama hiyo, wamegawanya Kenya.
Naam. Naam. Mhm.
Je, sisi tuna raia ya Kenya na sisi ndo tumelete hawa.
Naam. Mhm.
Je, sisi tunajua tunafanya nini? Sisi hatujui kufanya nini.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tujiangalie, sisi tujiweke mizani.
Naam. Mhm. Ndio.
Hawa maanake wana maslaha yao, watu ambao hata hajui maslaha yao ni raia ya Kenya, mara kimbia huko, mara sijui kimbia kule.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tujipange, sisi tujiangalie, sisi tuko wapi sisi raia ya Kenya?
Naam. Mhm. Mhm.
Vipi Shoaib, raia ya Kenya vipi, unaelekea wapi?
Naam.
Hatujui.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tuombe Mungu, Mungu atupe msimamo raia ya Kenya, hawa ambao tunalete kila siku, ndio hivyo ndio mambo.
Mhm. Mhm. Naam.
Na mimi nasema 27 hatujafika, wacha tufike inshallah taala tuone.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo lakini tujipange, raia ya Kenya wajipange.
Mhm.
Hawa watu wamejipanga, wanajua wanafanya nini. Watu ambao hawajui kufanya nini ni sisi.
Mhm. Naam.
Shukran sana, Mwenyezi Mungu aongoze.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana mzee wetu Abu Muhammad akihoji hawa viongozi wanajua wanachofanya.
Kweli.
Mkenya wa kawaida ndo anakanganywa, anadanganywa, anachezewa yeye apate kumrejesha tena uongozini huyu kiongozi ambaye anatuchezea ushere.
No.
Naam, Ramla, kauli ya mwisho tukimalizia.
Mi yangu ni tukumbuke kuwa fahali wawili wakipigana nyasi ndo huumia. Kwa hivyo watulize boli, waendelee kuchapa kazi, kazi ambayo itaweza kumnufaisha Mkenya, kazi ambayo itahakikisha kuwa Mkenya hazidi kuumia na gharama ya maisha, ili turidhike, manake itimiapo hata hiyo 2027, la ajabu ni kuwa utapata Wakenya wengi hata hawataenda kupiga kura, manake watu wamefika at a point where watajiuliza why should I wake up in the morning kwenda kupiga hizi kura, kwa sababu ni wao tu watakuwa wanajiendeleza, wao tu ndo wanajifaidisha.
Amechoka.
Sisi kama Wakenya we will still remain at the same position, the same place at the end of the day. Yes.
Naam, Madina.
Mwenye macho ambiwi tazama, tutazame hali ilivyo na tutambue kuwa hakuna mtu ambaye anatujali sisi.
Naam. Mhm. Mhm.
Wa kutusaidia ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Mwenyezi Mungu ni uwezo wa kila jambo. Silaha yetu sisi waumini ni dua, tuzidishe dua, tuombe Mwenyezi Mungu atusahilishie, arekebishe hali. Na kabla ya kulaumiana, kulaumu viongozi, tujilaumu kwanza sisi, tujirekebishe sisi, tubadili mienendo yetu ili ifikapo mwaka 2027 basi Mwenyezi Mungu amudu kutujalia viongozi wema.
Amin.
La muhimu ni sisi wa Kenya tupambane na hali zetu, tujipambanie sisi wenyewe, tusitegemee kiongozi, tusitegemee mtu yoyote, bali tumtegemee Mwenyezi Mungu peke yake.
Shukrani sana kwa hilo Madina Eid wakiwa na Ramla Abdi. Msikilizaji, imegonga dakika 55 baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki, mwisho wa kipindi cha leo cha Dau la Iqra. Tupatane kesho inshallah, majaliwa Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia wema ili tuweze kupatana kwa njia iliyo safi kabisa. Mwisho wa awamu ya leo ya Dau la Iqra umekuwa nami Shuaib Ali. Utapokea mukhtasari wa habari ikitimu mida ya saa 4 kamili. Tunakuacha na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.